Serikali ya Somalia na shirika la afya duniani la Umoja wa Mataifa inasema kuwa idadi rasmi ya watu wasiozidi 100 wamefariki kutokana na COVID-19 nchini humo. Lakini ukiangalia kutoka angani unaona makaburi yakijaa haraka.
Allah tunusuru sote kutoka janga hili. Allah tuondolee dhiki na magonjwa.
BBC Africa Eye imepewa fursa ya kipekee kuwepo katika mstari wa mbele wa vita dhidi ya virusi hivi nchini Somalia.
Analalamika kuhusu matatizo ya kupumua.
Tunasaka ukweli kuhusu idadi rasmi ya vifo kutokana na COVID.
Kwa bahati mbaya, jana usiku tumempoteza mgonjwa.
Waxay ka aaminsan yihiin meel isbitaalka meel lagu dhimanayo, meel xabsi ah oo maxaa la dhahaa aysan hawada geli karin, aysan soo bixi karin.
Watu wanadhani hospitali ni sehemu ya kifo na pia gereza. Huwezi kuondoka ukishaingia.
Ni jinsi gani nchi ambayo ina serikali hafifu zaidi duniani na utaratibu usio madhubuti wa afya inakabiliana na mlipuko wa COVID-19? Serikali hafifu ya Somalia inajiandaa kwa hali mbaya zaidi. Mtu wa kwanza kupata COVID-19 atajwa katikati mwa mwezi Machi. Inahofiwa kuwa watu wengi zaidi wataathirika na virusi hivyo. Matini, mojawapo wa hospitali kuu zaidi, yapewa jukumu na serikali kuwatibu wagonjwa. Ina vitanda 20 katika kitengo cha wagonjwa mahututi kuhudumia idadi ya watu milioni 16.
Jina langu ni Dr. Abdilatif Mohamed Hussein. Nahudumu katika hospitali ya Matini. Mimi ni mmoja wa madaktari katika mstari wa mbele kupambana na COVID-19 kuwatibu wagonjwa.
Kundi la madaktari na wauguzi wamejitolea kuwatibu wagonjwa wa virusi hivi.
Tuna wagonjwa 10 hospitalini. Wawili kati yao wapo katika hali mahututi.
Baadhi ya wafanyakazi wa matibabu wameamua kazi hii ni hatari. Dr. Abdilatif na wengine wanaamini hili ni jukumu lao na wamesalia.
Wito wetu ni kuhudumia nchi yetu na watu wetu.
Ikiwa
Kila daktari ataacha kazi na hakabiliani na virusi hivi, labda maambukizi ya COVID-19 yangekuwa juu zaidi leo.
Dr. Abdilatif amekubali kazi yake inaswe kwa filamu na BBC Africa Eye huku janga hili likienea.
Nimepokea sasa hivi kisa cha dharura. Ni za dharura kweli. Inabidi niharakishe.
Amani iwe nawe. Jina langu ni Dr. Hilwa Daudi Ibrahim. Nimejitolea kuwafanyia watu wangu kazi. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Nina furaha kufanya hili.
Dr. Hilwa, mama ambaye hajaolewa, mwenye binti mdogo, inambidi ajitenge hospitalini na kundi la maafisa wengine wa matibabu kusaidia kukomesha kuenea kwa COVID katika jamii.
Nitakuwa kazini kwa siku 14 kujitenga hapa hospitalini.
Ana wasiwasi wa kuwaambukiza wazazi wake ambao wote ni wazee wakiwa na matatizo mengine ya afya.
Inshallah, nitakupeza mama. Nitakupigia simu nikipata wakati. Ni hali ngumu hii, ukijua kuwa ukifanya kosa tu unaweza kuambukizwa huu ugonjwa.
Hospitali ya Matini ambayo ilijengwa mwaka 1910 haina vifaa vya kutosha. Kufikia mwisho wa mwezi Aprili, watu 32 walikufa hapa, baadhi yao walikufa kutokana na upungufu wa vifaa vya matibabu.
Wagonjwa wengi wanakufa kutokana na ukosefu wa hewa safi ya oksijeni. Katika mwezi wa kwanza, tatizo lililotukabili lilikuwa hatukuwa na vifaa vizuri. Tuliwachukua wagonjwa waliokuwa wanahitaji hewa ya oksijeni, lakini hatukuwa na ya kutosha.
Bibi huyu kutoka Ulaya alikuwa anatembelea familia. Mumewe aliugua akiwa safarini na kufa katika hospitali hii.
Kila roho itaonja mauti. Allah amuhurumie.
Amina. Inaniuma wakati nawaambia watu kuwa mpendwa wao amefariki. Inaniuma hasa wakati mtu hayupo hapo kushuhudia kifo cha mpendwa wake. Inaumiza sana.
Tulikuja hapa tukiwa wawili. Sasa mimi peke yangu ndiye nitarudi Ulaya.
Watu wanakufa kutokana na COVID-19 katika hospitali ya Matini, lakini katika mitaa ya Mogadishu maisha yanaendelea kama kawaida.
Virusi vya korona ni janga iliyopo kote duniani. Dalili kuu ni joto kali, kukohoa na matatizo ya kupumua. Ukiwa na joto kali, kukohoa ama kupiga chafya, usiende katika mikusanyiko ya umma kama vile msikitini, sokoni, harusi na sehemu kama hizo.
Serikali inasambaza taarifa za afya ya umma kupitia ujumbe wa sauti na pia katika mitandao ya kijamii. Pia imeweka kituo cha mawasiliano ya simu kutoa ushauri na kushughulikia masuala ya usaidizi wa matibabu.
Kama unavyoona, tunapokea simu nyingi. Aliyepiga simu na kunipa maelezo yake alielezea dalili za COVID-19.
Lakini inaonyesha kuwa simu nyingi sio za kweli.
Nina virusi vya korona.
Virusi vya korona? Halo?
Nina virusi vya korona.
Mwanangu mzuri, tafadhali usipige simu na kuwafungia wengine wanaohitaji hii huduma. Sawa, mama, nikusaidie vipi?
Mtoto ndiye aliyepiga, samahani.
Wakati mwingine watoto hupiga simu na kufanya laini ya simu kutopatikana. Mama, tafadhali wazuie watoto kupiga hii nambari. Dalili zako ni zipi? Tunaweza kukusaidia vipi?
Nipo katika sehemu inayoitwa Seblale mwituni. Ninaumwa na kichwa, nina joto kali na kikohozi kikavu.
Hii inaonyesha kuwa ni simu ya kweli kutoka kwa mtu mgonjwa, lakini anapiga simu kutoka sehemu ya Somalia inayodhibitiwa na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab. Simu ya dharura ya serikali imesambaa sehemu nyingi za nchi, lakini uthabiti wa serikali haupo kote. Mamlaka inawashauri watu kusalia majumbani mwao wakati wa mchana, lakini wachache hapa ndio wanaoweza kutekeleza ushauri huo.
Mimi ni dereva wa tuktuk. Hofu ya njaa ni kubwa sana zaidi ya virusi vya korona. Wakati unakabiliana na maadui wawili, unakabiliana na yule hatari zaidi. Serikali ya Somalia inatutaka tukae nyumbani, lakini mataifa yaliyostawi yanawaambia raia wake piga hii namba na tuambie unataka nini. Wanapewa chakula na dawa wakiwa nyumbani. Tunajua serikali yetu haina uwezo wa kutoa huduma ya mambo haya muhimu.
Baada ya miongo mitatu ya vita, ukosefu wa sheria, serikali ya Somalia inategemea msaada wa kimataifa kujimudu. Haina uwajibikaji na uwezo wa kuwahudumia watu wake. Na raia wa Somalia hawana uzoefu na huduma za umma. Inavyoonekana mitaani ni kuwa tishio la COVID-19 limeongezwa zaidi ya hali halisi.
Nadhani COVID-19 ni wazo halina msingi ambalo limepigiwa debe na kuongezwa chumvi. Katika mji huu hatujaona chochote isipokuwa watu wachache walio na hofu wanaofunika pua zao.
Vijana na wazee sasa hivi wanatibiwa katika hospitali na Dr. Hilwa na Dr. Abdilatif pamoja na wenzao.
Huyu ni yule bwana mdogo aliyehamishwa kutoka chumba cha dharura.
Mtu huyu aliye na umri wa miaka ya 30, baba ya watoto wadogo, ameletwa sasa hivi.
Mgonjwa huyu anaugua kisukari. Amewasili kutoka chumba cha dharura muda mfupi uliopita.
Madaktari tayari wamepoteza wagonjwa wawili leo asubuhi na wanajitahidi wasipoteze maisha mengine.
Amepata mshtuko wa moyo. Tumefanya kumrejesha katika hali ya kupata mapigo ya moyo na sasa inaonyesha moyo unapiga. Tutaendelea kumhudumia insha Allah.
Wakiwa wamejifunika barakoa, madaktari wanakata tamaa kutokana na vifaa duni vya matibabu walivyo navyo.
Inatia aibu. Hatufanyi mazoezi. Huyu mgonjwa hana kifaa cha kumpa hewa na kumwezesha kupumua, na hana hivi vitu vinavyopachikwa na pampu ya kutumia mikononi. Kompyuta inatakiwa iwe inafanya kazi wakati mtu akiwa katika hali hii.
Bila ya kuwa na kifaa cha hewa kinachofanya kazi vizuri, madaktari wanashindwa katika vita vya kupigania uhai wake. Alikuwa na umri wa miaka 34. Amewaacha watoto 11.
Waana ninka kaliya ee da ahaan ee isbitaalkeena u geeriyooday ayuu ahaa, waayo wuxuu qabay bukaankaasi ama marxuumkaasi, Allah u naxariistay, wuxuu qabay sokor.
Yeye ndiye mtu wa umri mdogo kufa katika hospitali yetu. Kwa mgonjwa aliyekufa, naomba roho yake ilale kwa amani. Alikuwa na kisukari.
Ni mapema mwezi Mei, wiki 7 tangu kesi ya kwanza ya COVID-19 kutangazwa Somalia.
Finya hiki kibonyezo mara moja, unaelewa? Utasikia mtambo ukiwaka. Hii ndiyo inasambaza hewa safi ya oksijeni. Hii ni hewa, ina mtambo wa ndani wa kuisukuma.
Kifaa kilichokuwa kinahitajika sana kimewasili katika hospitali ya Matini kutoka kwa wafadhili wa kimataifa. Madaktari wanajifunza jinsi ya kutumia kifaa hiki wakiwa kazini.
Kimefanyiwa utaratibu na huyu mtu. Yeye ndiye mhandisi. Hazifanyi kazi? Zinafanya kazi, lakini sasa hivi anatatizika kusawazisha uwezo wa msukumo hapa na mashine hii.
Ukweli wa mambo ni kuwa hospitali hii ni ya zamani na miundombinu yake inatatizika kuhimili mashine za kisasa.
Salma Johnny Johnny. Yep,
Baada ya siku nyingine ngumu na ndefu kazini, Dr. Hilwa anawasiliana na binti yake wa miaka 4.
Salma, Salma Gwadi, Salma.
Bado wametengana kutokana na sheria ya kujitenga iliyowekwa hospitalini.
Salma.
Salma, ni busu. Mama, nitakubusu pia. Tutakutana tena inshallah.
Isku imaanayna insha Allah.
Ninakupeza sana. Hata nikichelewa kazini, hangeweza kwenda kulala hadi nitakaporudi.
Habeenkii kusoo daawo ilaa anika imaado ka seexan jiray
Alikuwa akinisubiri hadi nirudi.
Salma.
Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasomali wengi ni Waislamu wacha Mungu. Licha ya misikiti mingi kufungwa katika sehemu nyingi duniani ili kukabiliana na mlipuko huu, misikiti Somalia iko wazi.
Balse waxaa kaloo jiro oo cabsidu dhinac yaala.
Pamoja na hofu iliyopo miongoni mwetu, sisi ni Waislamu, na wakati majanga kama haya yanatokea, sehemu ya pekee ya kukimbilia ni nyumba ya Allah.
Dabcan ummaddu waa dad islaam ah una baahan dhacdooyinkan sidan oo kale markay dhacaan ama ay yimaadaan. Dabcan waa meesha loo cararayo, waa Beytullaahi, waa guriga Alleh tahay. Dabcan aayadda Qur-aanka firuu ila Allah, Alle xaggiisa u carara.
Kama sura katika Quran inayosema, kwa hiyo mkimbilie Allah.
Marka sidaa darteed cabsidu way jirtaa, balse ayadoo jirtana nooma diideyso inaan hadda beydkii Alle inaan magangalno, Allana aan barino.
Ndiyo, kuna hofu, lakini hiyo hofu haitatufanya kukosa kukimbilia sehemu takatifu ya msikiti na kumwabudu Allah.
Kuna baadhi ya waumini wanaoamini kuwa imani yao itawawekea ngao. Hili linawafanya kuacha kuzingatia ushauri wa afya.
Ni kweli huu ugonjwa upo, lakini utaambukizwa ikiwa Allah atataka iwe hivyo. Unaelewa? Sisi ni Waislamu na msikiti ni pahali muhimu kwetu. Tunafanya ibada pamoja, tunaabiri basi pamoja, tunakunywa chai pamoja. Unaelewa? Ninaamini unaweza kuambukizwa tu kwa amri ya Allah. Hakuna mwingine anaweza kukuambukiza. Hiki ndicho ninachokiamini.
Waumini wameachia uwezo wa Mungu kufanya maamuzi. Wakati huo huo, magari ya kubeba wagonjwa yanawakimbiza wagonjwa wa COVID katika hospitali ya Matini. Bibi huyu Mama Fadumo amekuwa hajisikii vizuri kwa zaidi ya wiki moja sasa, akiwa na dalili za COVID-19.
Mama, tutakuwa hapo chini ya dakika 30 inshallah.
Kama kwengineko duniani, uzee unamfanya anakuwa katika hali mbaya zaidi kutokana na virusi hivyo. Anafanyiwa uchunguzi katika hospitali ya Matini.
Kifua changu ndio kibaya sana. Kifua ndio kibaya.
Ni kikohozi kikavu.
Kikohozi ni kikavu. Ulimi wangu pia ni mkavu.
Sawa mama.
Sawa wanangu, sawa sawa. Watu huugua. Nitapona kwa usaidizi wa Allah.
Wafanyakazi katika hospitali ya Matini wanafanya zamu zao hadi masaa 16 wakiwa na mavazi ya kujikinga. Joto nalo mchana ni zaidi ya digirii 30.
Wallaahi 8 saacadood iska dhaafee, 2 saacadood haddaa wadatid dharka PPE-ga, dhakhaatiirta iyo nursing dharka marka la xiran yahay, marka saas iskaga bixisid, maxaa la dhahaa, waxaa is leedahay hal garaafo biyaa laga shubaa is leedahay.
Ukivaa mavazi ya kujilinda kwa saa 2, wacha saa 8, utadhani jagi la maji limemwagwa katika mavazi hayo wakati madaktari na wauguzi wanapoyatoa.
Qaarkood nursingkeena ayagoo dharkaas wataan, gabdho se u shaqeynayeen istaaga ka dhaceen oo maxaa la dhahaa meesha ku susuuxeen.
Baadhi ya wauguzi wetu wa kike walizirai wakati wakifanya kazi wakiwa katika mavazi hayo. Walizimia.
Idadi kubwa ya maafisa wa matibabu ya hospitali ya Matini wameambukizwa COVID-19. Ili kuilinda jamii, wamezuiliwa katika hospitali hiyo.
Waa dhakhaatiirta isbitaalka aan ka wada shaqeyno, waxaan dhihi karaa intaan ka warqabo 90% ku dhacay xanuunkii.
Ninaweza kusema 90% ya madaktari ninaofanya kazi nao wameambukizwa virusi hivyo. Pia mimi niliambukizwa virusi hivyo.
Anigaan ka mid ah xitaa xanuunkii ugu dhacay.
Nilikwenda kupimwa na majibu yakaonekana niko na virusi.
Xitaa waxaa sameeyey baaris, positive ayaan noqday.
Nilimeza dawa na kurejea kazini saa 48 baadaye.
48 saac kadibna shaqadii ayaan dib ugu laabtay oo.
Dr. Abdilatif anajaribu kupumzika kidogo, lakini sio kwa muda mrefu. Mgonjwa mwingine, Abdi Hafid Yusuf, anahitaji msaada wa dharura. Hali yake inazorota na madaktari wanataka kumpeleka chumba cha picha ya X-ray kuchunguza mapafu yake.
Sawa, mnyanyue. 1, 2, 3. Sawa, twende, twende basi.
Lakini kiwango chake cha hewa ya oksijeni kinapungua sana, ambapo madaktari wanashuku kama atafika chumba kinachofuata. Mgonjwa Abdi Hafid anatambua hilo pia na kuanza kutia dua. Kuna msemo Somalia, mtu mwenye busara huweza kukihisi kifo chake.
Ni namba ipi?
69, 68,
Je, imepanda? Imepanda hadi 70.
imesalia kwa 68.
Madaktari wanaamua kumrejesha katika kitanda chake.
Haya, taratibu. 1, 2, 3.
Siku iliyofuata Abdi Hafid akapoteza maisha yake. Alikuwa mwalimu wa Quran, baba, babu na mzee aliyeheshimika sana katika jamii, mhanga mwingine wa COVID-19. Idadi rasmi ya serikali kuhusu vifo vya walioambukizwa COVID-19 ipo chini kabisa ya watu 100. Lakini kuna uvumi kuwa idadi halisi ya vifo ni kubwa zaidi ya hiyo. Tulikwenda katika makaburi ya Barakat kuchunguza. Picha hizi za satellite zinaonyesha hadithi tofauti kabisa. Mwezi Januari hii ardhi ilikuwa tupu. Sasa ni eneo kubwa la makaburi lililo na shughuli nyingi. BBC Africa Eye iliyatembelea makaburi mengine Mogadishu na kugundua kuwa kiwango cha mazishi kimeongezeka mara 4 ikilinganishwa na wiki kabla ya COVID-19 kuzuka.
Ni vigumu kidogo kuchimba hii sehemu. Unaona sehemu hii ni udongo wa mfinyanzi. Sisi hutayarisha makaburi kila siku, huwa yapo tayari kila wakati.
Adan ni mmoja wa wachimba kaburi. Amekuwa akifanya kazi hapa kwa miaka 8.
Hii ni sehemu mpya ya makaburi ya Barakata ambayo inafanyiwa kazi tangu Januari.
Tumekuwa hapa kwa zaidi ya miezi 4 sasa, na idadi ya vifo imefika zaidi ya 2,000. Unaweza kukisia idadi ya miili inayoletwa kutoka mjini kila siku.
Kwa hiyo palikuwa na ongezeko kubwa la vifo mwezi jana.
Mwezi jana ndiyo. Wakati nakwenda nyumbani na nikiwa kitandani, hufikiria kuhusu kifo na kuwa kila mtu siku moja atazikwa katika kaburi.
Hakuna njia ya kuthibitisha hili, lakini kutokana na ushahidi ambao tumekusanya, inaonekana COVID-19 huenda ikawa ndio muuaji mkubwa zaidi Somalia. Waathiriwa hawapo tu katika mji mkuu wa Mogadishu. Tumesikia kuwepo kwa vifo vingi katika sehemu nyingine za nchi hii pia. Miili imekuwa ikiletwa mingi, sio kutoka hospitali ya Matini. Watu wanaendelea kufanya ibada, lakini hakuna utaratibu wa kutokaribiana unaozingatiwa.
Kila roho itaonja mauti.
Amin.
Mungu atuokoe kutoka janga hili.
Amin.
Mungu atuondolee dhiki na ugonjwa.
Amin. Marehemu kama wengi alionyesha dalili za COVID-19, lakini alikufa akiwa nyumbani na hajapimwa. Ni siku ya Eid, sherehe muhimu zaidi ya kidini kwa Waislamu. Waislamu kote duniani wameagizwa na serikali zao wasisherehekee siku hii kwa makundi makundi, lakini hapa maisha yanaendelea kama kawaida hata baada ya idadi ya watu walioambukizwa kuongezeka. Katika mji mkuu Mogadishu, BBC Africa Eye ilitembelea wilaya 4 kubwa, zaidi ya misikiti 12 pamoja na hospitali za kibinafsi na kuona ongezeko kubwa la vifo katika mwezi wa April na Mei.
Sasa tutamswalia maiti ambaye hayupo hapa. Kuna mtu kati ya waumini ambaye ameomba tufanye hivyo.
Kwa zaidi kidogo ya mwezi mmoja, huyu imamu amewaswalia maiti 60 ambao katika uhai wao walikuwa wanahudhuria msikiti wake. Imamu wengi pia nao walikuwa na hadithi sawa na hii.
Wakati wa siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Ramadhani na siku 15 za mwisho wa mwezi uliotangulia, tuliwaswalia maiti wengi. Walikuwa wengi sana.
Wengi ya walioswaliwa hawakuwa wamekwenda hospitali ya Matini kupata matibabu. Tulimuuliza imamu kwa nini.
Watu wengi walikaa mbali, maana kuna uvumi mwingi sana mitaani. Fulani na fulani wamepelekwa sehemu, watu wanazuiliwa katika hospitali. Watu waliamini mambo kadhaa, kwa hivyo hawakwenda hospitalini.
Nchini Somalia ni vigumu kupambanua uvumi na hali halisi ya mambo. Wakazi wengi wa Mogadishu wameibandika jina hospitali ya Matini kuwa hospitali ya vifo.
Kwa kiwango kikubwa oksijeni yake ni 64.
Huyu bwana ndiye mgonjwa wa hivi punde, ana matatizo ya kupumua.
Oksijeni yake sasa ni 72 na itapanda taratibu hadi ifike katika kiwango kinachohitajika. Tunaweza kuona sasa oksijeni yake imefika 90.
Mashine imeimarisha hali yake ya kupumua, lakini matokeo ya X-ray ambayo ndiyo yamewasili yanaonyesha picha halisi.
Kutoka picha hii ya X-ray tunaona dalili zote za COVID-19. Virusi hivi vimeshambulia sehemu kubwa ya mapafu yake. Kwa hivyo hali ya mgonjwa huyu ni mbaya sana. Tutajaribu kadri ya uwezo wetu. Ninamaanisha, wakati mgonjwa analazwa, kukata tamaa siyo jambo daktari anapaswa kufanya.
Ghafla hewa yake ya oksijeni inashuka.
Maxaa iskaga furtay? Adkaysan ku dhihinoo macnaha iska furin kan. Sug, sug, sug.
Bwana huyu anajaribu kutia dua. Hiyo huenda ikawa ndiyo yake ya mwisho. Alifariki saa chache baadaye. Jina lake litaongezwa katika idadi rasmi ya vifo.
Kwa sasa hivi naandaa ripoti kuhusu idadi kamili ya vifo hapa hospitali, saa ambapo mtu alikufa, sehemu walipofia na sababu za kifo.
Mojawapo ya kazi ya Dr. Hilwa ni kupeleka maelezo ya waathiriwa wa COVID-19 kwa serikali. Lakini Dr. Hilwa anajua kuwa idadi halisi ya vifo vya watu walioambukizwa COVID ni kubwa zaidi ya ile idadi rasmi. Katika kipindi cha miezi miwili ya kunasa picha za filamu katika hospitali hii, wadi ya wagonjwa mahututi haijapata wagonjwa wanaofikia nusu ya idadi inayoweza kuhudumiwa hapo.
Watu wanafikiri kuwa hospitali ni eneo la kifo na pia gereza ambapo hawawezi kuondoka wakishaingia. Wana nadharia nyingi kuhusu hospitali. Wanasema, usinipeleke Martini, usinipeleke katika hiyo hospitali, afadhali nife nyumbani kwangu badala ya kupelekwa huko.
Umasikini ni mizozo, imani kuwa kila kitu ni majaliwa na hofu. Yote haya ni mambo ambayo yanakwaza uwezo wa serikali wa kukabiliana na virusi hivi. Na kuna kikwazo kingine pia, unyanyapaa ambao huwepo kwa yeyote anayeambukizwa ugonjwa huu.
Watu wengi vijana huhisi kuwa wakipimwa na kupatikana na virusi watatatizika baadaye. Huwa na hofu ya kutambuliwa wana virusi kwa sababu wanaamini watatengwa na jamii na kubaguliwa.
Watu wachache wanaokuja katika hospitali ya Martini wakitaka usaidizi mara nyingi huja wakiwa wamechelewa sana. Lakini timu ya maafisa wa matibabu ya hospitali ya Martini imeokoa maisha ya watu wengi.
Kifua changu ndio kibaya. Kifua ndio kibaya.
Mama Fadumo tuliyemuona akiletwa katika hospitali hii siku 18 zilizopita amepona na anakwenda nyumbani.
Unajisikiaje leo?
Leo mimi mzima, alhamdulillah. Allah amenibariki, mimi mzima kabisa. Allah akubariki pia.
Ulikuwa na matatizo ya kupumua ile siku nyingine?
Kwa jina la Allah singeweza hata kuzungumza.
Mwanaye Yahya amekuja kumchukua.
Wasomali wanaamini kuwa hospitali ya Martini ni sehemu ambapo watu huuawa na miili yao kuchukuliwa. Hospitali haiko hivyo. Ni sehemu ya kuwajali watu mchana na usiku, ikiwa tayari saa 24. Shukran kwa madaktari na wauguzi na kila mmoja ambaye alifanya kazi usiku na mchana kuwahudumia wagonjwa, na sio tu mama yangu.
Kumekuwa na baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa wagonjwa sana walipoletwa hapa, lakini walipona. Huwa tunafurahi kuwa tumeokoa maisha na tumefanya kazi nzuri. Watu watatu karibu yangu walikufa, wanawake wawili na mwanaume mmoja. Naiweka imani yangu kwa Allah. Nimekuwa nikishahadia, nimekuwa nikiomba.
Wakati mmoja wa wagonjwa wangu ambaye ana virusi hivi akipewa ruhusa ya kutoka hospitali, na waambia upo sawa kiafya leo na unaweza kwenda nyumbani. Wanaondoka hospitali kwa miguu. Hii hunionyesha nimefanikiwa katika kazi yangu 100%. Hunipa motisha na kunifanya kuwa na furaha.
Wachimba kaburi bado wanaendelea kujiandaa kupokea miili zaidi. Kwa mtazamo unaoleta huzuni, baada ya mizozo ya miongo mingi, kifo ni jambo ambalo Wasomali wamelizoea. Watu kutokuwa na ari ya kusaidia kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa huu hatari kunasababisha vifo vingi zaidi. Wengi wakifia nyumbani, hatutojua maisha ya watu wangapi yametoweka kutokana na muuaji huyu wa kimya kimya, COVID-19.